Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia nyakati. Ndani ya nyakati hizi Allah subhanahu wa ta'ala pia amezifanya baadhi ya nyakati kuwa bora kuliko nyakati zingine. Subhanallah. Na hii ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawapa chance. Anawapa chance waja wake ndani ya masiku haya aliyoyafanya bora, ama nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifanya kuwa bora ya waja wake kufanya mambo yaliyokuwa mema na akiwazidishia hasanati. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya masiku 10 ya mwanzo ya Dhul-Hijja kuwa ni masiku ambayo ni bora kuliko masiku yoyote katika mwaka. Na tunaona ushahidi huu kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu akisema, qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, ma min ayyamin al-amalu salih ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam. Subhanallah. Yani ma min ayyamin al-amal, hakuna siku, hakuna masiku ambayo mtu atafanya matendo bora na Allah subhanahu wa ta'ala akayapenda yale matendo ambayo yalikuwa ni bora kama ndani ya masiku haya 10. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, masahaba waliposikia kitu kama hichi wakamuuliza Rasul sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul sallallahu alayhi wasallam, hata mtu akienda kupigana jihadi fi sabilillah? Na Rasul sallallahu alayhi wasallam akajibu, wala jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bishay. Isipokuwa Rasul sallam akasema hata yule ambaye atapigana jihadi fi sabilillah, yani siku hizi bora ni bora kuliko jihadi fi sabilillah, isipokuwa yule mtu ambaye alijitolea nafsi yake, mali yake, na akaenda kupigana vita na akarudi bila vyovyote hivi. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, masiku haya 10 Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya bora kuliko masiku yoyote ndani ya mwaka. Subhanallah. Na tuzungumzie kidogo, yani kwa faida ya wale ambao hawajui. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya masiku haya bora, na tunaweza tukasema sababu ambazo kwa nini masiku haya ni bora kuliko masiku mengine. Hizi ni sababu chache ambazo nitazitaja, kwani ni sababu ambazo zina ushahidi ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, sababu ya kwanza, Allah ameapa kwa nyakati hizi. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa nyakati hizi. Ukiangalia sura ya 89, Surat al-Fajr, Allah anasema wal fajr wa layalin ashr. Kwa hiyo subhanallah, ameapa wal fajr wa layalin ashr. Ameapa kwa alfajiri na akaapa kwa masiku ambao ni 10 haya, usiku ambao ni 10. Na Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema haya masiku ni masiku yaliyomo ndani ya siku 10 ya Dhul-Hijja. Subhanallah. Sababu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kuwa haya ni masiku bora kuliko masiku yoyote katika mwaka. Kama nilivyosema hapo mwanzo, ma min ayyamil amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam. Hakuna siku mtu ambaye atafanya, hakuna masiku ambayo mtu atafanya mema na Allah akayapenda kama ndani ya masiku haya 10. Subhanallah. Kwa huu ni ushahidi wa pili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ye mwenyewe ametueleza. Na kitu cha tatu ambacho kinafanya masiku haya kuwa ni bora, Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kusoma kwa wingi ndani ya masiku haya 10. Tufanye tasbih, tufanye tahmid na tufanye takbir. Tuseme kwa wingi tasbih subhanallah, tuseme tahmid alhamdulillah, na tuseme takbir Allahu akbar.
Subhanallah. Na hadithi zingine mbalimbali unaona Allah anasema ufanye tahlil, mseme la ilaha illa Allah. Subhanallah. Kwa hiyo ndani haya masiku ni masiku ambayo ni bora kabisa mtu kujipatia thawabu za bure kabisa, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanya tuwe na nyakati kama hizi ili kwa wale ambao wana akili waweze kujirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika sisi binadamu tumefanya maasi mengi na tunafanya maasi ambayo ni mengi. Kwa hiyo kwa wale wenye akili na wakajua faida ya siku hizi, warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafanye toba, wafanye mambo mema, kwani hakika malipo yake ni bora kuliko malipo ya siku zingine za kawaida, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda matendo mema ya Muislamu yakifanyika ndani ya masiku haya kuliko masiku yoyote yale. Subhanallah. Na sababu ya nne, ndani ya haya masiku, subhanallah, ndani ya haya masiku kuna siku ambayo moja inaitwa siku ya Arafa. Siku hii ya Arafa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha dini yake kwetu. Subhanallah. Siku hii ya Arafa imeshuka aya ya Qur'ani, Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Subhanallah. Hii aya imeshuka siku ya Arafa na Allah ameikamilisha dini yake juu yetu sisi na akaturidhia neema zake siku ya Arafa. Na qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote ambaye atafunga siku ya Arafa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda akamsamehe madhambi yake ya mwaka uliopita na madhambi yake ya mwaka ujao, yani dhambi ya miaka miwili, mwaka unaokuja na mwaka uliopita. Subhanallah. Ndugu zangu Waislamu, tufanye mambo mema ndani ya hii siku na tuzizingatie siku ambazo ndani yake kuna umuhimu kama huu ya siku ya Arafa. Jambo la tano ambalo naweza nikasema ambalo lina muhimu kabisa ndani ya masiku haya, kuna siku ya kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na haji, yani kama vile kuchinja, kufanya sacrifice wazungu wanakwambia, sio? Na siku yenyewe ya haji. Haji ukiangalia ni moja ya nguzo ya Waislamu. Ya wewe ili kuwa Muislamu lazima uamini nguzo hii ya haji, na kama una uwezo lazima uende haji kwa wale wenye uwezo. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni machache ambayo naweza nikakuelezea wewe kwa umuhimu na kuelimika japo kidogo na ukalijua hili. Ndugu zangu Waislamu, hivi karibuni tunaingia ndani ya haya masiku, tujitahidi tutoe sadaka, tuseme sana takbir, tuseme sana tahlil, tuseme sana tahmid na tuseme sana tasbih. Ndugu zangu Waislamu, tupendane kwa wale ambao wana familia, wale ambao wana majirani, pendeni majirani zenu, tendeni mambo mema kwa wao. Wale ambao wana watoto na wale ambao wana wazazi, ufanyeni mema baina yenu. Subhanallah, kwani hakuna siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda matendo ya mja wake kama ndani ya siku hizi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni machache ambayo nilikuwa napenda kuwaelezea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.